Okay, hii ni episode 2 ya mzigo wetu mkali kabisa wa Heart Impossible. Kama tunakumbuka tulishia pale ambapo jamaa kapigwa kibuti na bidada na ametimuliwa kwa maneno mazito mazito. Basi jamaa baada ya kupigwa kibuti na Ada na kufukuzwa, leo yuko hapa uwanjani, amepoa sana. Wenzake wanaendelea kusakata kabumbu. Chima pia yuko hapa uwanjani, asharudi kutoka safari yake. Sasa Chima anaona kabisa mshikaji wake hayuko sawa, anamuuliza, mwanangu vipi, mbona sikuelewi leo? Upo kinyonge sana, alafu umecheza kidogo tu umekuja kukaa hapa, shida nini? No, hakuna shida mzee, najihisi kuchoka tu na itakuwa ni uchovu. Oh, basi twende home kama ndo hivyo. Amna, wewe nenda tu, mimi siji kwenu. Yaani unataka niende nyumbani peke yangu kivipi yani? Eh, kwani dada yako yupo nyumbani? No, hayupo, katoka kaenda hospitali. Hospitali? Hospitali kaenda kufanya nini? Ah, mimi hata sijui. Niambie bana, kuna shida gani huku? Kwa nini ameenda hospitali? Nimesema sijui bana, itakuwa kaenda kwa ajili ya check up. Basi baada ya Jeremy kufika nyumbani, akaona ampigie Ada. Hello Ada. Yes, naongea na nani? Ah, ni mimi Jeremy. Niambie una shida gani wewe? Chima kaniambia uko hospitali. Uko salama kweli? Ndio, niko poa. Okay, alafu nilitaka nikuulize kuwa niko salama Jeremy. Goodbye. Ada akamkatia simu jamaa. Bidada hataki mazoea kabisa na jamaa. Basi mida hii Chima yupo anacheza game hapa na dada yake Ada anaendelea na kazi zake hapa. Mlango unagongwa, jamaa anaenda kumsikiliza mgongaji, anarudi na kifurushi hapa. Ada anamwambia niletee, ni ya kwangu hiyo. Chima inabidi amuulize, hivi sister, ni nani anakuletea hizi zawadi? Ah, ni mtu tu tulikuwa tunawasiliana, tumeanza kuchat leo kanitumia zawadi. Hivi unajua unanishangaza sana dada. Si uko na mahusiano yako wewe na sasa hivi unaanza kujiingiza kwenye mahusiano mengine. Chima, nimekwambia si date naye, ni mtu ambaye nawasiliana naye tu. Ah, lakini mimi nilikuwa nakushauri tu. Chima, hivi una miaka mingapi hadi unishauri mimi? Tena kuhusu mahusiano. Mimi ni dada yako na ninajua nini nakifanya, na huwezi kuongea na mimi kama baba anaongea na binti yake sijui. Mimi sina maana mbaya sister, lakini lazima nihakikishe uko salama. Ah, sawa, asante. Okay, fanya hivi, nikutanishe na huyo jamaa alafu tuzungumze kama wanaume. Hey, yuko wapi mwanaume? Yaani wewe ni mwanaume? Kwa sister unielewe au? Hey, Chima, sawa, sawa. Atakuja hapa akirudi kutoka safari na mtazungumza. Sawa? Haya, sawa, njoo tuone amekuletea nini. Sitaki azikuhusu zawadi zangu. Basi bana, Ada yuko zake chumbani muda huu anachat na mtu. Inaonekana anafurahia sana kuwasiliana na huyo mtu na ameanza kuzama kwenye upendo wake. Sijui jamaa anayempa Ada furaha kiasi hiki ni nani, lakini tutajua hapo mbele. Huku kwa Jeremy yuko na Chima wanacheza game hapa. Anaingia Ada katoka kwenye vikao vyake vya kibiashara, anasalimiana na Chima kama kawaida na anamsalimia Jeremy, mambo poa. Jibu lake lilikuwa kavu sana hadi Chima akashangaa, we mzee vipi, uko poa? Kuna shida yoyote? No, niko safi. Jamani, amemkaushia Ada, sijui ndo atake kumshobokea tena au ndo vipi. Basi leo jamaa anarudi nyumbani, anashangaa nani kawasha TV humu ndani. Kuangalia hivi, anko, umeingiaje humu ndani? Kwani hiyo ndo njia sahihi ya kumkaribisha anko wako ambaye hujamuona kwa kipindi kirefu na amerudi nyumbani kwake? Oh, samahani sana mkuu. President General, karibu sana, karibu sana. Asante sana. Nilipanga ni kusurprise. Ah, na umenisurprise kweli. Unaonekana vizuri sana, kama uteseki vile. Ah, wewe acha tu anko, kuteseka kuko pale pale. Ehe, umetoka wapi? Ah, nilikuwa kwa mshikaji wangu Chima. Chima? Chima yupi huyo? Yule ambaye nilikwambia. Oh, Chima, Chima, Chima. Nimekumbuka. Ehe, vipi wanaendeleaje? Ah, wako poa kabisa. Sawa. Alafu uncle uliniambia utakaa miezi 6 lakini nashangaa umerudi baada ya miezi 3. Ah, ndio, nimeona nirudi kwanza. Lakini kwa kuwa pesa ni ya muhimu, wewe ukitaka mimi nirudi nitarudi tu. Ila ukiniruhusu nirudi, kila ukinipigia utakuwa unasikia namba unaoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Au unasemaje? Ah, no, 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 hapana mzee. Wewe ubaki tu unanipa maokoto hapa. Basi bana, huyu ndo anko wake Jeremy. Na hapa Jeremy huwa anakaa kwa anko wake na wanapendana sana na huyu mjomba wake. Sasa mida hii anko wake akamfuata Jeremy chumbani, anamuuliza, vipi, umeiona simu yangu? Simu sio hapo umeishika? No, sio hii, kuna ile nyingine nilikuwa natumia nikaiacha chumbani kwangu. Ah, no, sijaona simu. Simu hapana bana, labda uangalie vizuri au umesahau ulipokuwa umeweka. Kwa hiyo Jeremy hujaiona simu? Ndio, sijaona anko. Basi sawa, uwe na usiku mwema na kwako pia. Huku kwa upande wa bidada Ada leo kaja hapa hotelini, ana kikao na mtu na mtu mwenyewe ndo huyo anko wake Jeremy. Ada anamsalimia, "Hi, naitwa Ada." Oh, Luiza yuko wapi?
Louisa kapata emergency, hivyo itabidi wewe uzungumze na mimi leo. Oh, jina lako ni? Naitwa Ada. Oh, mi naitwa Stan, so unaweza ukaniita Stan tu. Oh, Stan, umerudi lini? Nimerudi lini kutoka wapi? Oh, okay. Kwa ni wewe umeplan hili jambo hadi limekuwa hivi. Nini sijakuelewa. Jina lako unaitwa nani tena? Mimi naitwa Ada. Okay, mimi sikufahamu hata kwa sura lakini Ada, mimi ninakufahamu, nilikuona kwenye profile yako. Okay, lini umerudi kutoka Kenya? He? Wewe umejuaje kwamba nilikuwa Kenya? Stani, acha kuniigizia dia. Uliniambia mwenyewe, tulikuwa tunawasiliana kwenye message. Kwa hiyo umeona uni surprise. Mimi sijawahi kuwa na mazungumzo yote na wewe, wala sijawahi kuonana na wewe kabla. Na tuko hapa kwa ajili ya mazungumzo ya kibiashara tu. Sijui unasema nini? Ni kweli nilikuwa Kenya na nimerudi juzi tu hapa. Na nimekaa huko kwa miezi 3. Kwa unachokisema mimi sikijui kabisa. Hii noma. Sema basi tu nimeibiwa simu yangu. Ningekuonyesha chats ambazo tulikuwa tuna chat mimi na wewe. Ila sio mbaya, samahani sana, naomba tuendelee na mazungumzo yetu ya kibiashara. Basi mazungumzo ya kibiashara yakaendelea hapa. Jamaa akamkataa kabisa mchumba. Sijui imekuweje lakini sidhani kama Ada amekosea. Basi mida hii Stan amerudi kwake, anawaza sana kuhusu ile situation iliyotokea pale kati. Akamuita Jeremy. We Jeremy, we Jay. Naam, naam, nakuja anko. Afu sikujua kama umeshakuja. Vipi, utahitaji chochote nikutengenezee? Kaa hapo chini. Mjomba, kuna shida yote? Nataka nikuulize hapa na ninaomba uniambie ukweli mtupu, sawa? Okay, sawa, haina shida. Ulikuwa unafanya nini na simu yangu kipindi ambacho sipo? Hakuna kitu nimefanya. Una uhakika? Hakuna bana anko, mimi kwa nini nifanye na simu yako tena? Basi anko alivyoona jamaa akubali kuhusika na lolote akamwambia poa, haina noma kama hujafanya lolote. Basi leo anko wake na Jeremy yuko hapa na Ada kama kawaida yake. Walikuwa na mazungumzo yao ya kibiashara, kwa hapa ndo wanaagana. Stan anamwambia Ada, tumemaliza vikao vyote, najiuliza nitaweza vipi kukuona tena. Kwa unaniomba tutoke date? Yes, ikiwezekana lunch fulani hivi. Asa si nakuomba usikatae. Kama vipi wewe utanitumia address yako nitakuja kukuchukua. Oh, kweli? Ndio, usikatae tafadhali. Basi sawa, ngoja tuone. Sawa, asante. Basi naomba nikupeleke nyumbani. Ah, no, no, usijali, kuna mtu wa usafiri tayari ananisubiri pale. Okay, sawa, bye. Oya, so poa. Hapa naona kabisa Stan anavutia kamba upande wa kwake sasa. Basi leo jamaa kajifikiria akaona tu amkabidhi simu mjomba wake na mzee akamwakia sana. Yaani umeanzaje kufanya mambo kama haya? Na umecheza na hisia za yule binti na umenifanya nionekane mimi muuni muuni. Samahani anko, ilikuwa ni planki tu, sikuwa na nia mbaya. Una akili wewe? Hujaona madhara uliyosababisha? Hili ni kosa kisheria na utafungwa. Anko, unamaanisha nini utanifunga? Samahani, samahani sana. Ndiyo, na kifungo chako hapa nitamwambia mama yako kila kitu. Samahani anko, najua nimekosea na nimejua kosa langu na ninakuahidi nitaenda kwa Ada nikamuombe msamaha. Samahani sana anko, nimekosa na usimwambie Maza. Achana na hilo. Una bahati sana yani. Yaani una bahati, nimempenda yule dem. Unasema umefanyeje? Yaani unaendelea kuniuliza maswali. Jamaa ikabidi apoe pale. Kiufupi mkeka wa jamaa ndo unazidi kuchanika. Mchumba alimkataa na anaenda kujaa kwenye mfumo wa anko wake. Sio poa kabisa. Na hapa anaona kabisa anko wake anaondoka na ajui anaenda wapi. Akaona na yeye atoke usiku huu huu akaje kwa kina Chima. Jamaa yake anamuuliza, "Nini wewe mbona unashangaa upo juu juu sana?" Jamaa anamuuliza, "Vipi dada yako yuko hapa?" No, sister yupo hapa, ametoka date yani out. Unasema katoka out? Ndio, kwani kuna tatizo? Da, mimi naona kabisa kuna shida hapa. Kivipi yani? Unajua nini? Chima dada yako ana date na anko wangu. Oh, okay. Yaani wewe unasema okay. Sasa unataka nisemaje hapo mzee? Wewe huoni kuna shida hapo? Yaani sawa na mimi nije nikwambie kuwa na date na dada yako. Utanichukulieje? Mambo gani na wewe? Hilo haliwezekani. Na hayafanani, ni tofauti kabisa. Na wewe kudate na dada yangu na mjomba wako kudate na dada yangu havifanani kabisa. Kwa so shida. No mzee, mimi naona ni sawa tu. Na anko wangu hawezi kutoka na dada yako. Usijali bana, wale wanapendana afu ni watu wazima na nimeona hata dada ana furaha sana. Kwa si tucheze game tu hapa. Basi jamaa akaona mshikaji wake naye mieyusho akaondoka zake hapa. Basi leo hapa nyumbani kwa kina Jeremy kuna mgeni mlangoni. Jamaa anaenda kumfungulia, anakutana na Ada. Oh Ada, karibu. Sikutarajia kama utakuja hapa. Yap, nimekuja kuonana na Stan. Oh sawa. Ila nilikuwa nataka kuja pia kwa ajili ya kukuomba msamaha. Oh, sijali bana, Stan ashanielekeza yote kwa yameisha. Ila jua tu utakiwa kurudia tena. Na nimekusamehe kwa sababu wewe ni rafiki mdogo wangu Chima. Na pia ulinisaidia sana ile siku, kwa hiyo na ninachokuomba ili jambo lisijirudie tena Jeremy. Sawa, lakini naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Kwani nilivyokuwa na chat nawe kupitia simu ya Uncle Stani, kuna namna ulikuwa unajisikia chochote vile? Hey, hakuna hata nilichokuwa najisikia. Ile tulikuwa tuna vibe tu. Nilikuwa nahisi kama nawasiliana na rafiki mpya tu, wala hakuna lolote nilokuwa najihisi. No, usinidanganye bana. Ila tulikuwa na chemistry, tulitengeneza chemistry. Eti chemistry? Usinichekeshe bana. Ada alimcheka sana jamaa. Stani naye akawa anakuja pale. Hey, ni wewe baby, sikujua kama umefika. Ya, nimefika na nilikuwa nataka nikutext. Oh, karibu sana baby. Nilikumisi sana. Ehe, ni mazungumzo gani hayo yanayowafanya mcheke kiasi hichi? Si ni Jeremy huyu alikuwa ananiambia utani wake hapa. Jeremy anakuambia utani? Yaani Jeremy anakutania. Sasa ngoja nikubebe nikakuonyesha utani mzuri huko. Nikakuonyesha utani uko vipi. Uncle Stani ni ana sifa sana. Kambeba Ada hapa na anamzungusha zungusha hapa. Jeremy kanuna sana, maana sio poa. Yeye ndo katupa pasi kwa anko wake bila kujua, akidhani ingekuwa njia rahisi ya kumpata mtoto Ada, kumbe ndo anampoteza hivyo. Wanakula stori za kutosha. Jeremy anawachungulia hapa, roho inamuuma sana. Kwa anachokiamua ni kuwa disturb tu. Wenyewe wanaongea, yeye anacheka kwa sauti huku, afu yupo zake huko koridoni. Wanaulizana, Jeremy ana shida gani huyo? Sijui, we Jeremy una shida gani? Jamaa anakausha kimya. Wakiendelea kuongea hapa, jamaa anapiga makofi ukuta. Anasema humu ndani kuna mbu hatari, mbu nyingi sana. Yaani ni anawasumbua tu. Ni yake ni kuwapigisha kelele hawa wawili wasielewane. Lakini nao wanao wapo kwenye penzi jipya, kwa wanakaza, stories zinaendelea tu. Jamaa akaona aje tu hapa, anawaambia, hivi mnajua muda umeenda sana. Jeremy, kwani bado hujaenda kulala? Anko, hutakiwi kuwaza kuhusu mimi. Wa kumwazia ni huyo binti, muda umeenda sana na huu mtaa wetu una vibaka kila kona, sijui itakuwaje. Hey, kweli baby, afu muda umeenda sana. Itabidi niende tu. No baby, hapa hata usiwaze, kuna vyumba utalala tu. Jeremy kaamua mharibie tu mjomba wake. Mjomba kamaindi huyo. Lakini bidadada anagoma kubaki. Anamwambia bana, bora mimi niende tu. Basi mjomba akasema sasa ngoja nikachukue funguo za gari. Anko kaharibiwa hapa, anajichekesha kwa Jeremy, lakini amemind sana maana kashafukuziwa ndege wake. Basi kama kawaida leo Ada amekuja tena nyumbani kwa mpenzi wake. Wanapata msosi huku wanapiga stori zao hapa. Yaani wamejipatia indoor date. Jeremy yupo hapa pembeni, roho inamuuma sana kila akiwaona. Anko wake anamlisha Ada msosi, jamaa anavuta picha kama yeye ndo kashika kile kijiko anamlisha Ada msosi. Kiufupi jamaa hii hali ya anko wake kuwa kwenye mahusiano na mwanamke anayempenda inamuuma sana. Jeremy akaona ngoja ni wanyooshe, akachukua ile box lenye kete la chess akaanza kulitikisa pale, linatoa mikelele hatari. Jeremy, Jeremy, oh, naam. Unaweza kuacha kupiga makelele yako hapa? Oh, nilikuwa nataka nicheze chess hapa. Oh, uone kwamba nina mazungumzo na mgeni wangu hapa. Itapendeza sana hiyo chess yako ukaenda kucheza chumbani kwako. Anko, nimesema kacheze chess chumbani kwako. Jamaa ikabidi aondoke tu hapa, awapishe wapenda nao, japo kishingo upande jamaa inamuumiza sana hii. Huku chumbani jamani kupigana tu na hiyo mito na kitanda. Maumivu anayoyapitia jamaa anajua tunayafahamu vizuri sana. Basi leo Ada ametoka kaja hapa hotelini. Anashangaa anakutana na Jeremy. Inabidi amuulize tu hapa. Jeremy, Stani yuko wapi? Hayupo hapa. Unamaanisha nini unaposema hayupo hapa? Maana aliniomba nikutane naye hapa. Usiniambie wewe ndo umefanya hivyo. Jeremy, una shida gani? Unadhani Stani akijua umeendeleza ujinga wako huu atafanyaje? Na uliahidi kuwa utaacha. Samani, hii nimefanya kwa sababu nilitaka nionane na wewe. Bidada akaona huu ni upuuzi, akawa anataka kuondoka pale. Jeremy akamvuta pale. Please, please usiondoke. Yaani unataka nifanyeje kama hutaki niondoke? Samani, nataka tuongee. Uongee nini na mimi? Nataka tuongee kuhusu sisi. Sisi? Hakuna sisi kati ya mimi na wewe. Unanielewa? Ada, vipi kuhusu ulivyokuwa unanikumbatia? Vipi kuhusu yale mabusu? Hey, nani alikubusu wewe Jeremy? Sijaifanya hivyo. Mimi nilikuwa nakupa upendo kama mdogo wangu Chima tu. Hakuna lolote. Sawa, mimi nampenda Stani. Ndiyo, wewe ndio ulioanzisha kuchat na mimi, lakini mimi nimempenda yeye. Kwa hiyo sitaki wewe upumbavu wako ujirudie tena. Bidada huyo akapita, amemwacha jamaa mwenyewe anashangaa hapa, haamini kama ndo kamkosa hivi mchumba. Basi jamaa hajamkatia tamaa kiasi hicho. Leo amekutana naye Ada hapa. Jamaa anamwambia, Ada, haijafanya kazi. Nini hicho hakijafanya kazi? Kukusahau. Nimeshindwa Ada. Nimekupenda tangu nikiwa mdogo. Jeremy, najua unayoyapitia, lakini siku zote upendo wa mtu wa kwanza, yani crush wako wa kwanza, ndo unavyokuwa, ni ngumu kumsahau. Lakini mi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako. Ada, unamaanisha nini? Mi nimeshindwa kuvumilia ujue. Kwani kuna tatizo gani ukiwa na mimi? No Chima, wewe nakupenda, lakini ni kama mdogo wangu tu, kama ninavyompenda rafiki yako Chima. Mimi ni dada yako.
Nimekuzidi miaka 7. Lakini pia samahani kwa kutengeneza mazingira ya kufanya wewe udhani kuwa na mimi nakupenda kimapenzi. Lakini ukweli ndio huo, mimi nakupenda kama mdogo wangu tu. Ila kikubwa wewe sahau na naamini utampata wako mwenye upendo kama wewe. Unajua Jeremy, wewe ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo unastahili kumpata mtu mwenye roho nzuri na mwenye upendo wa dhati kama wewe. Na naamini utampata tu. Kwa Ada unadhani mimi nitakuwa sawa kweli? Niamini mimi, sawa Jeremy? Utampata tu. Okay sawa. Basi jamaa akawa amepewa semina hapa, inamuuma lakini itabidi azoee tu. Leo jamaa kaja kwa mshikaji wake Chima hapa, kapoa kinoma. Anamwambia Chima kuna jambo nataka tuongee hapa. Basi jamaa akakaa chini na Chima na akamwambia ukweli wote na akamwomba msamaha kwa kumficha lakini pia kwa kumpenda dada yake. Chima anamwambia haina noma mzee, ili jambo nilihisi lakini sikutaka kulitilia umakini kwa sababu nilikuwa nakuamini sana. Kwa kuwa mwenyewe umeona kwamba ulikosea na umeomba msamaha, ili limeisha mzee. Kwa mwanangu hauna hasira na mimi? Yap, siwezi, najua wewe ni binadamu na una uhuru wa kupenda pia. Ila nikikumbuka kumbe ndio maana ulikuwa unavaa hivi. Ndio maana ulikuwa unavaa hadi tai vitambaa kibao unadunda. Kwa mwanangu unanicheka, una enjoy yale ninayoipitia. Mwanangu unanifurahisha sana. Ila move on mwanangu, yatapita. Hawa jamaa kama nilivyokuambia ni washikaji tangu utotoni, so hawezi kuchukiana kirahisi hivi. Basi bana, mida hii Ada anarudi nyumbani kafurahi kinoma. Chima anamuuliza, dada kuna nini? Huwezi amini nimechumbiwa Chima. Stani kanivalisha pete. Wow, hongera. Nimefurahi sana, asante. Basi bana ni furaha sana. Ada anamwambia ngoja niende chumbani. Basi bana jambo limeshakuwa jambo. Chima akaona ampigie simu mshikaji wake Jeremy. Anamwambia, kaka, huwezi amini Mungu mkubwa. Kivipi mwanangu, kuna nini? Huwezi amini, anko wako kamchumbia dada yangu, kamvalisha pete. Oh sawa, vizuri. Okay, vipi lakini uko poa lakini? Nitakuwa poa. Eh sawa, uwe poa, usilie lakini. Nani kakwambia ninalialia? Mimi mwanaume na kaza wewe. Sawa bani, basi haina noma mwanangu, tutaonana. Hili ni pigo lingine tena kwa mwanetu Jeremy. Basi jamaa sasa hivi ana mawazo kinoma, hata apigi story tena na anko wake. Mambo ni yaeleweki. Mjomba kila akijaribu kumuongelesha, jamaa anakaza, anajibu shortcut na vitu kama hivyo. Mnajua kabisa jamaa yetu anavyojisikia. Basi Stani akaona amfuate anko wake chumbani mida hii, anakuta jamaa yupo kwenye dimbwi la mawazo kinoma. Anamuuliza Jeremy, uko okay? Ndio. Huwezi kuniambia uko okay wakati naona kabisa uko sawa. Jeremy, mimi ni anko wako na ninakujua nje ndani. Nimesema sina shida yoyote. Sawa, ila mimi ndo anko wako. Kwa kama una shida yoyote unapitia ni bora uniambie mimi, kwa sababu kikawaida ukiona tatizo lolote, una msongo wa mawazo, inabidi ushare kwa watu na huwa inasaidia sana. Nimesema sina shida yoyote, naomba unipishe na ninataka kuwa mwenyewe. He? Eti leo Jeremy unataka kuwa mwenyewe unanifukuza mimi. Haya sawa, haina noma, ngoja nikaongee na Ada nimwambie usiku mwema. Anko akawa anaondoka pale. Akamwambia alafu kumbuka nimekuambia kila kitu kitakuwa sawa. Kaza, wewe ni mwanaume kamili sasa. Sikujua kama ameshapokea. Hello baby, anko huyu anapita, akamuoshia kidogo jamaa. Sasa jamaa hizo hasira zake akatunisha hilo pua, akakunja ngumi, hiyo mito na sofa vilijuta kuwa jirani naye. Basi mida hii jamaa yupo zake chumbani hapa, anakuja mshikaji wake Chima, anamtania tania kidogo, lakini jamaa bado hayuko sawa kabisa na hataki hata utani na mtu. Anasema siamini ya maisha, yani crush wangu anakuja kuolewa na anko wangu. This life is so crazy yo. Ya kweli, yani huu ni uchizi mwanangu. Ila nimekuja hapa mimi na anko wako Stani tunahitaji msaada wako. Msaada wangu kwenye nini? Tunataka tushirikiane kwa ajili ya jambo la sister. Basi bana, kumbe jambo lenyewe lilikuwa ni kwa ajili ya birthday ya Ada na wamemuandalia surprise party na anamuimbia hapa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Japo jamaa Jeremy kakaza kimtindo, basi Stani akamchapa maneno matamu mtoto mzuri hapa hadi Chima akaona wivu akasema oya mzee, ni wakati wangu dada yangu. Basi bana, ni furaha sana kwa hawa watatu, ila Jeremy bado mambo hayajaisha vizuri. Leo jamaa yupo zake hapa amechukua utulivu, anaendelea kuwaza aliyomkuta, maana sio mepesi kabisa. Anakuja Ada hapa, anaongea naye na anamtia moyo kuwa aendelee kukaza tu, atampata wake wa maisha na atampenda kama ambavyo yeye anapenda, na atampata mtu mwenye moyo mzuri. Na pia anamwambia kwamba sio kwamba yeye ampendi, lakini kibaya ni kwamba anampenda kama mdogo wake. Kwa hilo ndo ambalo anaendelea kumsisitiza jamaa. Jamaa akaona akunjue moyo tu, anakubali kuwa Ada hawezi kuwa mchumba wake, kuwa amchukulie tu kama dada yake. Okay.
Huu ndo mwisho wa hiki chuma. Najua wengi mtakuwa mnaona kama hakijaisha vizuri hivi, nahisi na mimi nimewaza hivyo, lakini kuna funzo kubwa sana tumepata hapa. Hebu niambie umejifunza nini hapa kwenye comment, lakini pia wanaona mzigo umeishaje vizuri au ovyo. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mizigo yetu. Mimi naitwa Elly5, hii ni Bongo Connect. Tukutane kwenye mizigo mingine. Bye.